Ruto alikuwa kule Marekani kwa mkutano ya UNGA ya United Nations. Na wakati President Ruto alikuwa kwa mkutano ya UNGA ya United Nations, alitoa speech mzuri, a very beautiful speech, speech ambayo ina excite watu katika hii ulimwengu. He made a very good speech. Aliongea mambo ya climate change, akaongea mambo ya financial inclusion, reforming financial institutions including World Bank and IMF. Akaongea mambo ya vita, mambo ya human rights na vita ambazo zinaendelea kule Gaza, DRC, Sudan na nini na Haiti. Akaongea hizo vitu zote. Kwanza sana rais aliongea mambo ya human rights kule Haiti, mambo ya human rights DRC, mambo ya human rights Sudan, mambo ya human rights kule Gaza. Na Wakenya tukafikiria kama rais amefika UNGA, ameongea kutetea zile nchi, zile Haiti, ametetea Sudan, ametetea wa Palestina, ametetea wa DRC katika mkutano ya UNGA. Na ni nani atatetea Wakenya katika huo mkutano? Kwa sababu rais hakutaja hata neno moja la kutetea Wakenya. Na hii mambo human rights alikuwa anaongelea huko, anatetea watu wa Sudan, mambo human rights kunyanyaswa, watu wa DRC, watu wa Haiti, watu wa wapi. Na hapa Kenya UN wenyewe ndio walitoa ripoti ya kusema human rights violation in Kenya ziko rampant. UN wenyewe ndio walisema. Na rais hapa Kenya hawezi hakuna mtu hii mambo ya Kenya haiwezi kuongelewa kule UNGA, mambo ya human rights haiwezi ongelewa huko, ili hali hapa Kenya tumekuwa na kitu inaitwa extrajudicial killing, vijana wameuawa, tumekuwa na abductions, tumekuwa na enforced disappearances, lakini hakuna mtu aliongelea mambo ya Wakenya kule kwa mkutano ya UN. Rais wetu alienda kuwakilisha nchi zingine, alienda kuwakilisha Haiti na wa Palestina na wa DRC na wa Sudan. Hakuna mtu aliwakilisha Wakenya kwa hiyo mkutano. Sasa nani atatetea Wakenya hii mambo ya abductions zinaendelea hapa? Nani atatetea Wakenya hii mambo ya extrajudicial killing and enforced disappearances ambazo zinafanyika hapa Kenya? Who will defend Kenyans? Who will fight for Kenyans? Kama president anaenda kutetea nchi zingine kwa mambo ambayo inafanyika katika hizo nchi na ni mambo ambayo inafanyika hapa Kenya. Na rais anaenda kudanganya watu kwa hiyo mkutano ati UN intervene kwa Sudan, na UN wenyewe walitoa report. UN wenyewe walitoa report wakasema kwamba silaha ambazo zinatumika Sudan zinapitia JKIA Nairobi. Silaha ambazo zinatumika Sudan zinapitia JKIA Nairobi. Sasa badala yeye aende kudanganya watu kwa mkutano ati wa intervene kwa vita ya Sudan, si kwanza asimamishe silaha zisipitie hapa Nairobi zikienda Sudan kupiganisha watu. Kwanza asimamishe hiyo, awache uongo, asimamishe hiyo, asimamishe hizi silaha zinapitia hapa. Na hiyo yes, hizi silaha zinaenda kwa RSF, hii militia group ambayo ilikuwa hapa Nairobi, hapa KICC, ikapewa nafasi hapa. Hiyo militia group inajiita RSF ambayo ilikuwa hapa Nairobi. Kwanza rais ajiondoe kwa hiyo vita ya Sudan, aondoe Kenya kwa hiyo vita ya Sudan, ndio aulize UN wa intervene, kwa sababu Kenya wanahusika katika hiyo vita. Kenya wanahusika. Na rais mambo ya climate aliongea, oh, we need increased financing for climate change action, we need increased financing for climate change action. Na mimi nashukuru sana rais wa Marekani Donald Trump vile alihutubia hiyo mkutano akasema climate change action is a con, it is a hoax. It is a hoax. Na sisi tunakubaliana na Donald Trump.
Kwamba climate change action is a hoax, kwa sababu watu kama akina Ruto wanataka sisi wa Afrika kazi yetu ikuwe tu kupanda miti. Ati wa Afrika kazi yetu ikuwe kupanda miti, tusijenge industries kwa sababu zina pollute hewa, tusifanye mineral exploitation kwa sababu ina pollute hewa. Sisi kazi yetu wa Afrika ikuwe tu kupanda miti ili kusuluhisha environmental pollution ya industries industries ziko Europe zina cause environmental pollution, ziko kule West, kule Marekani, zile industries zinaharibu hewa. So sisi wa Afrika kazi yetu kwetu kupanda miti ya kusuluhisha hizo industries, kusuluhisha hiyo environmental pollution caused by industries in Europe. Eh? Yaani sisi tusifanye industrialization. Na watu kama akina Ruto, marais kama akina Ruto wanasukuma tu sisi tupande miti, badala ya aende kwa mkutano ya UNGA aongee mambo ya industrialization. Kenya, we want to be an industrialized nation. We don't want to be a country of planting trees. We want to be an industrialized nation. Kenya, not only planting trees, but we want to be an industrialized nation. Hii mambo ya climate change ni mambo ya kudanganya Waafrika, ili Waafrika tusifanye mineral exploitation, wazungu waendelee kuexploit minerals zetu, eh? Ili sisi tusijenge industries kwa sababu industries inaharibu hewa, sisi tupande tu miti. Na Ruto ndio wanasukuma agenda kama hiyo. Inafaa sisi kama Waafrika tukataa hiyo mambo yenye inasukumwa, hizi agenda zenye zinasukumwa na watu kama akina Ruto na Donald Trump. Tunamuunga mkono kwa hiyo msimamo, kwa sababu ile speech ilitolewa na Donald Trump ni speech ambayo inasaidia mtu Mwafrika, inasaidia Mwafrika. Na Rais Ruto alipokuwa huko US, kuna deals pia ameongea na marais kando kando kule US kwa hiyo mkutano New York, akatengeneza some deals. But zile wakati alikuwa US mwaka wa 2024, wakati Rais Ruto alikuwa US mwaka wa 2024, kuna deals alitengeneza na serikali ya Marekani, six bilateral agreements ambazo Rais Ruto alisign na serikali ya Marekani totaling to 470 billion. Kulikuwa na deal alisign ya improving prison conditions, $2.6 million. Kulikuwa na deal ya modernizing the police service of Kenya, 3.6 million dollars. Kulikuwa na deal ya providing support to civil society organizations in Kenya, $1.55 million. Kulikuwa na deal ya kujenga expressway kutoka Mombasa hadi Nairobi, $3.6 billion. Kulikuwa na deal ya anti-corruption activities ambayo ilikuwa $2.3 million. Zote zinafika deal sita ambazo alisaini mwaka wa 2024 US, totaling to 470 billion. Expressway imefika wapi kutoka Mombasa? Haya, kuna prison condition improvement imefanyika Kenya? Hakuna. Kuna police modernization imefanyika? Hakuna. Kuna anti-corruption activities zinaendelea? Hakuna. Kuna so na wabunge wetu hawezi uliza Ruto vitu kama hizi. Our MPs here wanajua kwamba Ruto alisign deals, bilateral deals US. Hawataki kumuuliza kama hiyo pesa ilitoka, hizi miradi zimefika wapi, na anaendelea kufanya deal zingine, anaendelea kufanya deal zingine. Hizi international institutions like IMF, like World Bank, like US inafaa wasimamishe kupatia Kenya pesa ya misaada mpaka tujue kwamba ile pesa tumepewa hapo nyuma imefanya nini, imefanya miradi gani, zile miradi ambazo zilikuwa zinapewa hiyo pesa zimefikia wapi. We should not receive any more funding from IMF, from World Bank, from US or from wherever. Na rais na hii serikali inapanga pia kukopa 6 6 645 billion, 685 billion locally kutoka kwa local banks hapa Kenya. 685 billion. Tayari wamekopa 5.6 trillion locally. Saa hizi wanapanga kukopa tena 685 billion nyingine. Na Rais Ruto tangu achukue uongozi Revenue yenye amecollect total tangu achukue uongozi, revenue yake imefika over 8 trillion na amekopa over 3 trillion, yote inafika trilioni 11 yake tu. Trilioni 11 iko wapi kwa hii economy yetu? Ni miradi gani trilioni 11, 11 trillion, ni miradi gani imefanywa kwa hii economy yetu? Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba President Ruto awache kudanganya ulimwengu na hizo speeches mzuri mzuri. Anatoa speech mzuri huko, very beautiful speech, and Kenyans are suffering. 22 million Kenyans cannot afford a meal in a day, na anaenda kudanganya watu na speech mzuri kule, na corruption is rampant here, anadanganya watu na speech mzuri kule. Human rights violations ziko hapa na anadanganya watu kule. Asanteni na Mungu awabariki.